Watu wengi wamekuwa wakijiuliza maswali, kwa nini wataalamu tunashauri akina mama wasilalie mgongo au wasilale chali wakati wakiwa wajawazito? Majibu yake ni rahisi sana. Unachotakiwa kujua ni kwamba wakati wa ujauzito kuna mabadiliko mbalimbali yanayotokea katika mwili wa mwanamke, na hiyo hutokana na kuwepo kwa mtoto katika mfuko wa uzazi, lakini vile vile na mabadiliko au ongezeko la homoni au vichocheo vya mwili katika mwili wa mama. Mfuko wa uzazi mama anapofikia ujauzito wake unapofikisha wiki 20 na kuendelea, huwa mkubwa na kufikia usawa wa kitovu, na uzito wa mtoto pamoja na ukubwa wa mfuko wa uzazi husababisha mgandamizo mkubwa sana katika mishipa mikubwa ya damu, na hali ukijua kwamba kuna mishipa ya damu mikubwa ambayo inatoa damu katika moyo na kusambaza katika maeneo ya chini ya mwili, na mingine inatoa katika maeneo ya chini ya mwili na kurudisha katika moyo. Sasa basi, pale mama mjamzito anapokuwa amelalia mgongo au anapokuwa amelala chali, mfuko wa uzazi ukandamiza hiyo mishipa mikubwa ya damu na kusababisha damu kutosambaa vizuri katika maeneo mbalimbali ya mwili, na hii sasa inapelekea mama kupata shinikizo la damu au presha ya kushuka, na hii inaambatana na kizunguzungu pamoja na kichefuchefu, kutapika ama kupoteza fahamu. Na madhara makubwa sana yanaweza yakatokea endapo hatua stahiki hazitachukuliwa haraka sana kwa mama pamoja na mtoto. Ndiyo maana tunashauri sana kwamba mama ili aepukane na jambo hili anatakiwa kulalia mkono wake wa kushoto pale ujauzito unapokuwa umefikisha wiki 20 na kuendelea. Trust me, I am your doctor.